Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Maria Sarungi ameweza kuachia video ambayo ilichukuliwa na moja ya mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Rugemeleza Nshala. Dr. Rugemeleza Nshala amerekodi video hapo ikionyesha magari mbalimbali ya Chadema yakiwa yameshaanza kupata kutu baada ya siku 310 yakiwa yamepaki hapo katika ofisi za Chadema yakiwa hayatumiki. Na nukuu maneno ya Maria Sarungi ambayo ameandika katika mtandao wa Twitter kuhusu hichi ambacho amerekodi au video ambayo amerekodi Dr. Rugemeleza Nshala ambaye ni mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na nukuu maneno ya Maria Sarungi, na nukuu: msikilize wakili msomi Dr. Nshala, hii haikuwa injunction ya kawaida bali ilikuwa na lengo au nia ovu kudhoofisha chama. Siku 300 plus magari yamesimama tu hadi yameanza kupata kutu. Roho za ajabu sana hizi za Wazanzibari, ila tutaelewana. Kwa sasa tunasema free Tundu Lissu, tukimaliza tuweke nchi sawa, maana nchi imewashinda hawa wadhalimu wauaji. Mwisho wa kunukuu maneno haya ya Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter na kuwekea video hapo uweze kuitazama namna magari hapo ambayo yamepata kutu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Bye bye.
Ndio hali ya magari ya chama kutokana na zuio la mahakama yalivyo hivi leo tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 26 katika ofisi za Chadema makao makuu. Madhara ya hiyo amri ambayo ilitolewa ndivyo ambavyo magari yalivyo hivi sasa, kwa sababu yalikuwa hayaguswi, hayafanyi nini, yako hapa katika kuheshimu hiyo amri ya mahakama. Unaweza kuangalia magari yalivyo, yameishiwa upepo, yameishiwa kila kitu. Kati amri ya injunction lengo lake ni kulinda mali isiharibike, isitumike vibaya, mtu ili kwamba siku ya siku inapopatikana kesi inapoamliwa, hiyo mali iwe katika hali, iweze kuwa katika hali nzuri, kwamba wale wadau wanaigombea waikute katika hali nzuri. Badala yake amri iliyotolewa sababisha kwamba Chadema ishindwe kuyahudumia haya magari. Yamekaa hapa makao makuu ya chama, yamekuwa hivi, unaona yalivyochakaa ya kwa muda wa hiyo siku zote 310 ndio hii hali ya magari ilivyo. Sasa unasema hiyo ni amri ya kulinda mali za chama. Angalia ilivyo, kutu zimejaa kila sehemu, kila sehemu. Hii ni kutokana na hiyo amri iliyotolewa na mahakama kuu, na kutokana na akina Saidi Isa, Maulida Anna Komu na Rashid Ahmed. Hiyo ndo kazi walikuwa wakifanya, wanataka kuwa wanapigania mali za chama kwa kufanya waliofanya hayo.